Sasa nimalize kwa kusema CCM, asanteni sana.
Peoples. Peoples. Asanteni.
Wa dini, ule ni mjadala wa kiuchumi, mjadala wa maslahi ya wananchi. Na wale wazee wametumia busara kubwa, wametoa mifano mingi ya
Bunge kadhaa wa upinzani ndio wanakuja kushtukia, he, hivi hamna upinzani? Yuko mmoja tu, wako wawili. Sasa tunafanyaje? Wafanye kama, watafute kama wale wa Yesu, wale wa Yuda, wale wa viti maalum. Wakaenda kutengeneza wabunge kanjanja 19. Napo haikuwasaidia.
Lakini hata wafalme siku hizi, nchi za kifalme bado zinaongozwa na katiba. Kwa hiyo utaona kwamba wanakwenda kinyume na utawala wa sheria, kinyume na utawala wa katiba. Nikisema hivyo nimetolea mfano wa bandari. Wenzetu kwa mfano India, mikataba kama hii ni mikataba ya kibiashara. Mkataba wa kibiashara hauhitaji kusainiwa na nchi. Mkataba wa kibiashara hauhitaji kuingiwa makubaliano ya serikali na serikali. Mkataba wa kibiashara inaingia kampuni na kampuni. Kampuni ya DP World ni kampuni kama kampuni zingine unavyoziona. Na sisi huku Tanzania tuna TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, ndiyo iliyokabidhiwa mamlaka za kuendesha na kuingia ubia kwenye bandari hizi. Kwa maana hiyo ilitakiwa TPA iingie kama kulikuwa na uhitaji huo wa kufanya uwekezaji, kwa sababu sio kila swala linahitaji uwekezaji, ndugu zangu. Ukiona wewe mabenki unashindwa kuendesha, unataka wawekezaji. Migodi huwezi kuendesha kuchimba, unataka wawekezaji. Kila kitu, airport wawekezaji, hatimaye hata bandarini sasa unataka wawekezaji. Maana yake sio kwamba Watanzania hawawezi, isipokuwa wewe unayeongoza uliyechoka huwezi. Maana yake ni kwamba CCM imechoka. Watu wanasoma kwenye nchi hii, nchi hii ina wasomi wengi. Unasemaje unashindwa kuendesha bandari, kitu ambacho kinahitaji teknolojia na mtaji wa kununua vitu, zile winchi ili muweze kupakua mizigo. Kazi ya bandari ni kupakua mizigo na kuisambaza. Sasa hata kama ungetaka uwekezaji, ulitakiwa upate idhini ya wananchi, lakini kupitia TPA, na mkataba ule uwe ni wa kibiashara, mkataba ule uwe na ukomo, kitu ambacho kwenye mkataba huu hakuna ukomo. Ukiingia mkataba mzuri wa uwekezaji unasema kabisa tunaingia labda mkataba wa miaka 20, utaweka mtaji, utajenga vitu ambavyo hatuna. Lakini ikumbukwe, niwakumbushe kwamba miaka miwili, miaka mitatu iliyopita wakati Magufuli yuko madarakani, aliiboresha bandari ya Dar es Salaam kwa kutoa matrilioni ya hela, na alisema haipaswi kupewa wageni kwa sababu ni lango kuu la uchumi, lakini pia ni eneo la nyeti kwa maana ya ulinzi na mipaka ya nchi. Sasa utaona serikali itumie matrilioni ya fedha kuboresha bandari ile, lakini leo hii ghafla tunaambiwa kwamba wamepewa Waarabu wa Dubai kwa ajili ya kutuendeshea bandari yetu. Na mkataba unasema mkataba ule utakoma endapo tu shughuli za bandarini zitakapokoma, zitakapoisha. Sasa bandari inakoma, bandari itakauka bahari. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini niongee kwa ufupi. Mimi hapa nawaonyesha jinsi nilivyowatamkia ile ibara ya 8, jinsi serikali ya CCM inavyowadharau wananchi. Hapa juzi Baraza la Maaskofu wa Katoliki wametoa tamko lao, waraka mtakatifu wa mababa askofu ule juu ya bandari na jinsi gani mkataba ule ulivyo mbaya. Sihitaji kufafanua kifungu kwa kifungu kwa sababu watu wengi wamefafanua, mmeshaona. Lakini niwakumbushe jambo moja. Wale wazee, wale maaskofu ni watu ambao wamemtumikia Mungu maisha yao yote. Wale wazee kwa umri wao ni watu wazima. Tunafahamu watu wazima ni watu wenye busara nyingi. Lakini zaidi ya hapo, wale wazee ni wazee wasomi sana. Pale kila mzee unayemuona ana PhD, ni daktari wa falsafa. PhD za kusomea darasani, za kufanyia utafiti, sio PhD hizi wanazopewa wakina Msukuma za kusema PhD ya heshima. Hapana, wale ni wasomi kwa maana ya PhD za kufanyia utafiti. Sasa wale wazee wametoa maoni yao, Lakini ukitaka kujua kwamba nchi imekengeuka na CCM imekengeuka, wanaanzisha vita ya kujibu na kuwajibu wale mababa askofu, wakati ilipaswa waelewe na kufuata walichowashauri. Sasa CCM wao wanachotaka kusikia kwenye dini ni kwamba viongozi wa dini wawe kazi zao kuwaombea tu, wakae kimya tu. Wakija wakishauri mambo mazuri kama haya, wanasema wanashiriki kwenye dini yao. Kwa hiyo watu wa Kyela huku mtoke siku moja mwende Dodoma wote mkatoe maoni yenu. Hilo swala linawezekana? Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake wananchi mnadharaulika. Acheni wale ndugu zetu wa CCM. Hapa tunaongea mambo ya wananchi wa Tanzania. Acheni kujipendekeza, CCM sio nyie. CCM ina wenyewe kule juu. Leo kuna baraza limebadilishwa kidogo la mawaziri, lakini majina ni yale yale na watu ni wale wale. CCM ina wenyewe, wenyewe sio nyie. Sisi tupo hapa sio kwa maslahi, tuko hapa miaka yote. Hiki chama kina miaka 30 sasa hivi. Tunawapa elimu ili mbadilike, tujikomboe. CCM ni mkoloni mweusi. Ifike mahali tushirikiane kama Watanzania, kama jambo la kwetu sisi wote wananchi, kwa mujibu wa katiba. Na sasa hivi wanapita huku barabarani wanawaragaji, wanajifanya kwamba kuna nafasi ya kwenda kutolea maoni kwenye ule mkataba. Huo ni uongo. Ule mkataba ulishasainiwa tangu mwaka jana na rais na viongozi na Mbarawa. Na baadaye mwaka huu umeshapitishwa bungeni. Kitendo cha kuwa umeshapitishwa maana yake ushahalalishwa. Hakuna sehemu ule mkataba unapo.
Sasa 2020 ikapita, wakafanya waliofanya, wakisema kwamba wanataka wajenge nchi, wanataka mafiga matatu, diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM, ndio nchi iende. Toka wamefanya hivyo 2020 nchi inaenda au inazidi kukwama? Kwa sababu tatizo la nchi hii sio Nyerere, tatizo la nchi sio Mwinyi, tatizo la nchi sio Mkapa, tatizo la nchi sio Kikwete, tatizo la nchi sio Magufuli, tatizo la nchi sio Samia, tatizo la nchi ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kimeshindwa kuendesha nchi. No matter wamlete nani, mifumo yake imeshaoza kwa rushwa, mifumo yake imeshaoza kwa wizi, mifumo yake imeshaoza kwa uonevu kwa raia, mifumo yake imeshaoza kwa kuvuruga utawala bora. Kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ya CAG tu, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa mujibu wa ripoti yake hata hii ya mwisho tu, CCM haikutakiwa kuwa madarakani sasa hivi. Ni hivi tu, Watanzania ni wapole sana, kwa sababu kwa mambo yale yanavyotia hasira, CCM wameshindwa kusimamia rasilimali za nchi, wameshindwa kusimamia fedha za nchi, wanalinyonya taifa kama kupe. Kila halmashauri fedha zinaliwa kama mchwa. Kila halmashauri kwa mujibu wa sheria inatakiwa itoe 10% ya mikopo kwa wanawake, vijana na sasa walemavu. Kyela, mnazipata hizo hela? Hiyo 10% inapelekwa wapi? Lakini angalia rais juzi jana, tumemwona kwenye vyombo vya habari juzi jana, anasema nilikuwa Mbeya, hali inasikitisha, wizi wa kutisha, wafanyakazi wanaandaa mfumo dabu, yani kuna mfumo wa serikali wa kukusanya fedha, wafanyakazi wanaandaa na wao mfumo wao, wanakusanya fedha kwa pamoja.